Sifa. Neno limekuja kwamba tukuheshimu. Tunaombea watu wote ambao wako mahali hapa ili waweze kuona utukufu, waweze kubarikiwa wakiona mbele kinachokuja na kubadilishwa, magonjwa yao kufunguliwa, ili waweze kuona kila ambacho wanaandaa kwa ajili ya siku itakayokuja. Tunaomba kwa sababu tunajua utaweza kufundisha na utatuelekeza kwa ajili ya kwenda mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. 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 Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani wanapiga miaka karama. Kupitia Biblia itapata upako na baraka. Kuna rete, acha nijitafutie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila mbali watumishi ya Mungu neno la Bwana makanisa. Mimi namshangaa Yesu. Wiki iliyopita tulipata ujumbe kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Benye walikuwa wako wapi? Silikuwa siku ya posho. Bwana alituambiaga nini? Anakuja. Haleluya. Siku ya Mungu. Mungu alituamakia hapa akasema nini? Haleluya. Leo tena hii Bwana ametuamakia anasema nini? Jamani, aliyekuwa na sikio nasikia neno Roho ambia makanisa. Usiseme mimi sikuambiwaka. Haleluya. Mungu anatupenda. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema hii. Mara mingi sana Mungu akitaka kukemea kanisa hili, Mungu anatumaka mhubiri wa kwanza. Haleluya. Mungu anatumaka mhubiri wa pili, Mungu anatuma mhubiri wa tatu kwa neno hilo hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo kabisa ni kithibitisho kikubwa na alama kubwa. Amen, amen, amen. Haleluya. Basi bila kwenda mbali, tupepee tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi bila kwenda mbali, tunaenda kumwalika Papa kutoka Georgia. Karibu sana kwa kuombea mhubiri wa pili. Karibu kwa maombi, Mungu akubariki. Karibu kwa maombi baba, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilipewa huduma ya kumwandaa mtumishi wa Mungu. Naendelea. Baba, angalia jina lako. Angalia kanisa hili jinsi liko mikononi. Kwanza naweka kiongozi katika mikono yako. Na naendelea kushukuru sababu kwa nchi yetu Kristo mapasta wake sio wengi. Lakini tumefika hapa tumepata pasta kutoka kwetu ambaye ni mama. Baba, naendelea kukushukuru kwa huduma hii. Inua hata wengine Kristo wamfanane mama huyu. Inua hata wake zetu Kristo wawe kama mama huyu. Baba, sitaendelea sana. Naendelea kuinua mtumishi wako David na mweka mikononi mwako. Baba, muandae. Baba, ulijua programu yake ya kuwa hapa ilikuwa ishakuwa kwako. Wewe ulijua kabla sisi hatujajua. Baba, muandae, umwache alishe kondoo zako kupitia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote kwa kumheshimu Bwana. Tusimame wote kwa kumheshimu. Kusipata mwenye, tusimame tafadhali, hata mtoto asimame. Nikisema moja, mbili, tatu, tutashangilia kwa makofi na vigelegele. Kisi mtumishi wa Mungu anapanda na tuko tunashangilia kwa makofi na vigelegele. Moja, mbili, tatu. Karibu sana na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Amen. Karibu baba.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi Kiswahili yangu iko.
Iko ya Lubumbashi, lakini naweza na tafsiri ya okay. Hallelujah. Lord Jesus, I pray for my brother. I pray that the Lord will be connected to your spirit so that your people will receive your word in Jesus' name. Amen. You know what? Before I start to minister,
Mbele nianze huduma,
I just want to thank our mama in the Lord.
kwanza namshukuru mama yetu katika Kristo,
And I thank God for your life.
na nashukuru Mungu kwa maisha yako,
And I pray that God will give you more years to come
na namuomba Mungu akupatie miaka mengi sana
so that you can see children of your children, children of your children in Jesus' name.
ambapo utaona watoto wa watoto wa watoto wa watoto.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And I thank God for the leadership of this church.
Na nashukuru Mungu kwa uongozi wa kanisa hii.
There is life in this place.
Kuna maisha ama kuna uzima
Onesha jirani yako, there is life in this place.
Mwambie jirani yako kuna uzima ndani ya kanisa.
Kuna uzima pa nafasi hapa.
Kuna uzima.
And the praise and worship team, people on the instruments, good job, I salute you.
Na kikundi cha sifa na maabudu
Hallelujah, I love that. May God continue to give you more grace to go from glory to glory.
Mungu aendelee kuwapatia baraka zake.
And my wonderful brother was with him in Namibia.
Na mimi nashukuru pia Mungu kwa ndugu yangu hapa.
When he heard that I'm coming, he said, my brother, that day I will be off from my work just to serve you.
Wakati aliposikia kwamba nakuja, akasema kwamba ndugu yangu, hiyo siku na mimi nitakuja.
Wherever you want to go, I will go with you.
Popote ambapo utakapoenda na mimi nitaenda.
Hallelujah. And the time I told him that Sunday I need to be at my mama's place, he said, no problem, no problem.
Na nikamwambia kwamba siku ya Mungu nitakuwa hapa.
From 3 o'clock I'll be at your hotel, just so that I can be with you until the time you leave this place.
Akasema hakuna shida, hakuna shida. Nitakuja na nitafika hadi wakati utakapoondoka.
My papa here and his wife, I could not go back without seeing you.
Na nashukuru pia baba yangu Samuel na mke wake.
And wazazi wote ndani ya kiroho, mama na papa, Mungu awabariki sana.
Pia
Na ninajua kama tutaonana tena mfasi muko na wewe utakuja tena mfasi muko. Hallelujah. The good things in the Lord is Mungu eko natupatia familia kila siku.
kitu ya mzuri katika Mungu, Mungu anatupatia familia.
Hallelujah. So today is I would like to see you close.
Na nataka nikuone ukaribu kwa ukaribu.
Hallelujah. Because of our time, I want to share something.
Kwa ajili ya muda wetu, nataka nigawanye nanyi kitu kimoja.
Just the way my papa started,
Kwa jinsi neno ambalo baba yangu amesema
we'll be able just to want something
itaturuhusu kuongeza kitu fulani,
so that we can hear what God wants us to hear today.
kwa juu tutasikiliza kitu ambayo Mungu alitaka kuongeza.
Hallelujah.
Amen.
I want you to stand with your Bible.
Nataka usimame na Biblia yako.
I want you to stand with your Bible.
Nataka usimame na Biblia yako.
We are going to read together.
Tutaenda kusoma pamoja
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse 4 and 5.
mstari wa 4 hadi wa 5.
And then we go chapter 2,
Tena tutaenda chapitre 2
verse 7, verse 17.
verset
17.
ya 17.
Hallelujah.
Amen.
Acts chapter 1, verse 5, verse 4 and 5.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5.
And Acts chapter 2, verse 17.
Tena Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya kwanza ya pili mstari wa 17.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amena.
If you are not yet there, say wait for me.
Kama hujapata useme nichunge,
If you don't have a Bible, say read it for me.
kama huna Biblia useme usome, ama usome kwa ajili yangu, ama nisomee.
I want all of us to stand.
Sisi wote tusimame.
I want yourself to read the word of God with power.
Nataka wewe mwenyewe usome neno la Mungu na nguvu, kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
I can't hear you. I can't hear you.
Sikusikia, hapana, sijakusikia. Sema amina, sema sema amina, sema amina.
I want you to read with power.
Nataka usome na nguvu.
Are you there?
Uko pale.
Acts chapter 1, verse 4 and 5. 1, 2, go. Here we go.
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Twende kwa pamoja.
Soma nguvu. Aliwafanya nini? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Soma pole pole na nguvu.
Roho Mtakatifu.
My God. Twende ku Acts chapter 2
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17.
verse 17. 1, 2, 3, here we go.
Itakuwa siku za mwisho
Siku za mwisho, tuko masiku gani hapa tunaishi?
ya mwisho.
Alama za mwisho ilishaonekana.
Ndiyo.
Si tumeona mavita, tumeona njaa, tumeona magonjwa ya kila namna.
Ndiyo.
Sasa msikie, siku ya mwisho Yesu atafanya nini?
Asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Watu wangapi?
Watu wote.
Sometimes Biblia inasema nitawamwagia wachungaji.
Hapana, watu wote.
Anasema nitawamwagia waimbaji.
Hapana, watu wote.
Nitawamwagia just wa bishop.
Hapana.
Wale watu wote, nani yuko wale watu wote?
Sisi sote.
Kama uko pale sema mia huyo.
Ndiyo huyo.
Haleluya.
Amen.
Nitamwanga. Wakati anamwanga maana yake iko sawa maji inakulobanisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sorry for my sweat, but you'll be able to understand why.
Samahani kwa Swahili yangu, lakini naomba mnisikilize.
Haleluya. Nitamwanga roho yangu. Endelesha mama.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Watafanya nini? Kitu cha kwanza, wakati Mungu anamwanga roho, kitu cha kwanza tutafanya nini?
kutabiri.
Okay, endelesha.
Na vijana wenu wataona maono.
Tutaona nini kitu cha pili?
Maono.
Wakati roho ya Mungu inakuja, cha kwanza ni nini? Tutafanya nini? Tutatabiri.
Ili wataona maono.
Cha pili tutafanya nini? Endelesha.
Na wazee wenu wataota ndoto.
Tuachie pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda tufanye prayer ya watu tatu tatu.
Amen.
Stand on your feet, don't be tired, don't be tired.
Simama, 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 usikale hapana.
Mubambane mikono watu tatu tatu.
Watu tatu tatu, watu tatu.
Tunaomba Mungu. I want us to pray.
Amen.
I want you to pray for your neighbor.
Nataka muombe jirani yako.
Sema Baba, tuko wakati ya mwisho.
Sema Baba, tuko katika
We are in the last days. We are in the last days.
wakati wa mwisho.
As you have called us, we have seen the sign of the last days.
Kama vile ulivyotuleta. Tumeona masaini, tumeona.
I want you to fulfill your word.
Naomba Baba ukamilishe neno lako.
I want you to fulfill your word.
Naomba ukamilishe neno lako.
I want you to stand on your feet. I want you to open your mouth and pray to God.
Usimame. Usimame na useme kwa kinywa chako na uombe.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Omba, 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 omba.
Yes, Lord. Yes, Lord. Sema na Mungu, I want to experience your power.
Sema na Mungu.
I want to experience your power. I want to experience your power. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Mwanga roho yako. Mwanga roho yako ndani ya kanisa. In Jesus' name we pray.
Yesu tunaomba katika jina la Yesu.
Badilisha jirani.
Achilia, achilia, achilia.
Badilisha jirani, uende kwa mwingine.
Badilisha jirani, badilisha, tafuta mwingine, tafuta mwingine, tafuta mwingine, tafuta mwingine.
Badilisha jirani, tafuta jirani mwingine. Badilisha jirani mwingine. Watu tatu tatu. Usibebe wale watu ulikuwa nao, beba mtu mwingine.
Hapana, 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 mwingine mwenyewe ulikuwa naye.
Hallelujah. Thank you Lord. Sasa omba Mungu, univike utukufu yako.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
I want you to pray.
Nataka uombe.
Fill me with your glory.
Unijaze na utukufu wako.
Fill me with your glory.
Unijaze na utukufu wako.
Unijaze na imani yako.
Unijaze na utukufu wako.
Nifanane na wewe. In Jesus' name, pray, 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 pray.
Omba, omba, omba. Mwambie Yesu.
In Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Jaza kanisa ya
Nataka unipe muda mfupi.
And I know that you will not be disappointed.
Najua kwamba hautakuwa disappointed.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm ready. Hallelujah.
Amen.
I want us to talk about something very important.
Nataka tuongelee kitu ambacho ni muhimu sana.
The Lord was with his disciples. The Lord Jesus was with his disciples.
Yesu Kristo alikuwa na wafuasi wake
And he trained them.
na aliwachunga, aliwapa vitu kwa ajili ya kazi.
He equipped them for the ministry. And he was about now to go back to his Father.
Ilibidi sasa arudie katika baba yake.
Because on the cross he said, it is finished.
Kwa ajili msalabani alisema yote yamekwisha.
I have fulfilled my mission on this world.
Nimekwisha kumaliza yale ambayo nilikuja katika ulimwengu.
I have opened the eyes of the blind.
Nimekwisha kufungua
I have raised the dead from the grave.
nimekwisha kufufua waliokuwa wafu, nimesha
I have set the captive free. I'm about to go to my glory.
na inabidi nirudi katika utukufu wangu, inabidi nirudie kuume wa baba yangu.
I want to go to the right side of my Father. And then, before he sent them to go and preach, he gave them this commandment.
Na hivyo kabla kuwatia ulimwengu kwenda kuhubiri neno, aliwapatia amri,
Don't leave Jerusalem.
usiondoke Yerusalemu.
I have come with a message for this church tonight.
Nakuja na ujumbe katika
I have come with a prophetic message tonight.
nakuja na ujumbe katika kanisa siku ya leo.
God is telling you, Mama.
Mungu anakuambia wewe mama, Mungu anakuambia wewe kaka yangu, usiache Yerusalemu, usiondoke Yerusalemu, usiondoke Yerusalemu.
God is telling you, my brother, don't leave Jerusalem. Don't leave Jerusalem. Don't leave Jerusalem. Keep on waiting.
Bakia
Keep on waiting.
bakia, chunga, ngojea, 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 kwa sababu
Wait. Wait for your miracle. Wait for your healing. Wait. Because why Jesus?
wakati Yesu
Why? Kwa nini Yesu alisema mbakie mu Jerusalem kulikuwa mamikini mingi mingi? Alipasha kuwaonyesha hata mbakie mu Jericho. He's supposed to tell them maybe to wait in Capernaum.
angeliwaambia kwamba wangoje Kapernaumu,
Because every town has a name.
kwa sababu kila mji unakuwa na jina yake na kila jina inakuwa na sababu yake.
And every name has a meaning. Jerusalem, it means the city of peace.
Yerusalemu inamaanisha
Hallelujah. It's a city of peace.
mji wa amani.
Because Jesus was telling the disciples, wait in the city of peace.
Yesu alikuwa anawaambia wafuasi wake, ngojea katika mji wa amani.
And the Bible says, Jesus himself is the Prince of Peace.
Na Biblia inasema Yesu peke yake ni mfalme wa mfalme wa amani.
Is the Prince of Peace. If you don't have peace, if you don't have peace, come to Jesus.
Kama una amani, kama una amani, kuja kwa Yesu, yeye atakupatia amani.
He's the one who can give you peace. Hallelujah. Now today, tonight,
Kuja katika Yesu siku ya leo, siku ya usiku wa leo,
I'm not telling you to buy your ticket tomorrow to go to Israel in Jerusalem.
kwambia kwamba ununue tiketi kwa Yerusalemu,
It's no more a physical Jerusalem.
tena Yerusalemu ya kimwili.
No, this Jerusalem we are talking is the presence of God.
Yerusalemu tunaongelea siku ya leo ni mahali
God is telling the church, dwell in my presence.
Mungu anaambia kanisa, kuja katika mahali pangu, baki katika mahali pangu, usiondoke mahali pangu,
Dwell in my presence. Don't leave my presence. Because in the presence of God, there is healing in the presence of God.
sababu mahali katika
There is good marriage in the presence of God.
katika
There is marriage in the presence of God.
kuna ndoa Haleluya.
Somebody scream. Hallelujah. Kanisa, God is telling you, according to the dream that Mama saw, for it to come to pass.
Yesu anakuambia kwamba jinsi ndoto alivyoona mama ili ifanyike,
Kama mnachunga Jericho, ile malango haitafanyika. Only if you stay in Jerusalem, I will fulfill my purpose.
bakia katika Yerusalemu nitafikia
I will take you from this level to another one.
katika ngazi katika ngazi kutoka katika utukufu.
I will lift you up from one glory to another. Only if you remember, I want you to look your neighbor and say, neighbor, don't leave Jerusalem.
Nataka uangalie ndugu yako, mwambie ndugu, usiondoke Yerusalemu, usiondoke Yerusalemu.
Don't leave Jerusalem. There are many Christians today, they have left Jerusalem.
Kuna Wakristo wengi walishakuacha Yerusalemu, walishaacha mahali pa amani.
They have left the place of peace. They are men of God today.
Kuna watumishi wa Mungu siku ya leo, katika mwanzo wa kazi yao walikuwa katika mpango
In the beginning of their ministry, they dwell in the presence of God. Sasa leo, because ya dollar, because of nice car, they are out of Jerusalem.
kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya
They are out of Jerusalem. And when you are out of Jerusalem, confusion will take place.
wakati katika Yerusalemu.
Ndio kwa maana, there is no more demonstration of the power of God in the church.
That's why
Why?
He wants us to dwell in his presence.
He wants us to be in the presence.
Anataka katika mahali pake.
And what are the things for what we receive in the presence of God?
Nini ambacho tunaipata katika mahali pa Mungu?
When you sit in the presence of God,
Wakati unatoka katika hali ya Mungu,
God said that you will be baptized by the Holy Ghost.
Mungu anaona kama umeshakubatizwa katika Roho Mtakatifu.
And John said, me, I baptize you with water, but the one who is coming who will baptize you with Holy Ghost and fire.
Na Yohana anasema, mimi nakubatiza katika maji, lakini yule ambaye anakuja katika moto na Roho.
Now, listen to this.
Na kwa sasa vizuri,
Why fire? Everybody say fire.
kwa nini tuseme moto, tuseme fire?
Everybody say fire. Let's learn, let's learn. Just wait.
Tungoje kidogo.
Why fire?
Kwa nini moto?
You know when you buy your fish, when you buy your chickens,
Wakati unanunua kitu, wakati unanunua samaki unatia,
you put it in the fridge. You can come at church and you go back, you still find it the same way you left it.
unaweza ukirudi nyumbani unakutana iko vile jinsi ulivyoiacha, lakini jinsi ulivyo
But mama, just the way you come, unaacha kuku yako pa mafika, unakuya ku 3 hours, unaomba, unasema muruka, unarudia utakuta nini?
you left it
Ina hapa anasema vizuri, imeungua.
imeungua.
In another way,
Katika njia nyingine, when the church
wakati kanisa inakosa moto, watu weko mpaka vile waliingia.
fire,
Hallelujah.
amen,
People are just the same way.
watu wanakuja jinsi walivyo.
Nilikuwa na wa girlfriends, ninakuwa nao tena mkanisa.
I had girlfriends and I have girlfriends in the church as well.
But when there is fire, there is transformation. There is transformation. There is transformation. Somebody scream. Moto.
Fire.
Moto, the fire is give transformation. Iko papa anasema italungua, manake inalungusha mazambi, inalungusha udhaifu, inalungusha usharati, inalungusha roho ya pombe, inalungusha mazambi.
Moto unakuwa na mabadiliko. Hallelujah. Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
Hallelujah. Wakati tunakosa moto ya Mungu ndani ya kanisa, ndio maana you find 5 years waaminifu weko vile.
When we don't have the fire of God in the church, that's why we are your
Wanaweza na kuexplain, they can explain to you the movie of yesterday, but they cannot explain you the preacher of last Sunday.
wanaweza kuambia kuhusu juu ya filamu ya jana, lakini wanaweza kwa ajili ya Yesu,
Why? Because there is no transformation.
kwa sababu hakuna mabadiliko.
God wants to transform his church.
Yesu anapenda kubadilisha kanisa lake.
And then God, we want first you to dwell in his presence.
Anasema kwanza ubaki mahali pake.
Because we cannot influence the world if ourselves we are not yet changed.
Kubadilisha ulimwengu na sisi hatujabadilika.
Kama matendo yetu hayabadilika, namna gani tutabadilisha wale wengine? Kama sisi wenyewe tukingaliki na pigana, namna gani Waislamu watatuamini? Bakia ndani ya Jerusalem, acha roho ya Mungu ikubadilishe, acha moto ya Mungu ichome, ikubadilishe katika jina la Yesu.
Let the fire of God in Jesus Christ.
Listen, after the transformation,
Sikiliza. Wakati baada ya mabadilisho,
God will give you power.
Yesu Mungu atakupatia nguvu.
He said that the first thing, you will prophesy.
Alisema kitu cha kwanza, wewe utatabiri.
The prophecy is not just to tell you about oh, what you wear, the color you wear, your phone number.
Utabiri sio kwa kuambia kitu ambacho kitakuwa ambacho kilifanyika,
Baba, don't, even if I tell you your phone number, haikusaidie kukitu.
hata nikwambia namba yako ya simu.
Lakini kwa Biblia nasema hivi.
But the Bible says this.
God took Ezekiel.
Mungu akamchukua Ezekieli
He puts him in the dry bones.
akamtia katika mahali, akamuuliza
He asked him, can this bone live again?
kwamba mifupa hii inaweza kupata uhai tena?
Ezekiel anasema, Baba, hii mambo wewe mwenyewe ndio unaijua.
And
But the Lord said, I don't know anything because I have given you power. You just prophesy.
akamwambia Ezekieli kwamba wewe tabiri
You just speak to the dry bones.
mifupa hii.
Hallelujah. Wakati unaikala ndani ya presence ya Mungu, when you're in the presence of God, you don't need to be after prophets changing church one church to another.
When you dwell in the presence of God, wakati katika mahali pa Mungu, hautaki kubadilika makanisa baada ya nyingine.
But God will give you the power.
Mungu atakupatia nguvu na kila
Any situation, And these bones will live again.
Na mifupa hii itaishi tena.
When you dwell in the presence of God,
Wakati unatawa katika mahali,
God will put power in your tongue.
Mungu atatia nguvu katika kinywa chako.
Because the Bible says the power of life and death is under your tongue.
Kwa maana maandiko yanasema nguvu za kifo na kuishi na katika chini ya ulimi wako.
And you don't need to complain.
Hautakiwi
Even when things are not going well.
hata kama kitu vitu vizuri,
Because on your tongue there is power to change that situation. To change that situation.
kubadilisha,
To change that situation.
kubadilisha vitu hivi.
Hallelujah. That's why the church of God dwell in Jerusalem.
Ndio maana kanisa la Mungu baki katika Yerusalemu.
And what is our Jerusalem?
Nini ndio Yerusalemu yetu?
The place where God has blessed you today.
Mahali Mungu amekutia siku ya leo.
The church that God has given you is the place where God says, remain here.
Mahali Mungu amekutia siku ya leo. Ndiyo mahali ambapo baki mahali hapa
Remain here until I will fulfill my word in your life.
mpaka siku nitakuleta kutoka katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't leave Jerusalem.
Usiondoke Yerusalemu.
There was one story in the Bible.
Kuna kwa historia moja katika Biblia.
For someone, a businessman was coming from Jerusalem to Jericho.
Kuna kwa mfanyabiashara ambaye alikuwa kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
He left the place of peace. He's going to the place of trouble.
Aliacha mahali pa amani, akaenda mahali pa shida.
In Golgotha, they beat him.
Akaona pesa,
They beat him up to death.
walimpiga mahali wa kufa.
Hallelujah. Lot of Christians today, because they've left the presence of God, sickness and disease are beating them.
Wakristo wengi siku ya leo kwa sababu kuacha mahali pa amani, wanapata magonjwa na vingineo, wanakuwa wanapata shida katika ndoa zao
Confusion are beating their marriage. Wakati bibi na bwana mnaacha wapo wa Mungu, divorce na mibeba. Separation. Today we are seeing children of God, beko nenda kuma parquet, beko nenda kuma court, but because we have left the place of peace.
kwa sababu tumeshakuacha mahali pa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
The second thing is say, we will see vision.
Kitu cha pili, tutaona maono.
Everybody say vision.
Sema maono, vision.
Sema maono.
Maono ni vigumu sana kwa wewe kutembea na Mungu kama ungali kipofu katika roho.
It's difficult for you to move with God if you are still blind in the spirit. It's difficult to be the leader of the church when you are still blind in the spirit.
Ni vigumu sana kuongoza kanisa wakati ungali kipofu katika roho.
It's difficult to be a good husband when you are still blind in the Lord.
Wakati ungali kipofu lakini Mungu anasema tutaona maono.
But the Lord said what? You will see vision. There is one verse in the Bible, in Mark chapter 8, verse 23.
Kunakuwa mstari mmoja katika Biblia, katika Marko sura ya 8 mstari wa 23, kulikuwa kipofu mmoja ambaye alikuja kwa Yesu Kristo.
Verse 23. There was a blind man who came to Jesus. And Yesu akamchukua out of the village. Papa, you there? Mark chapter 8. I like it in Swahili.
Ninaipenda katika lugha ya Kiswahili.
Mama, you there? Because of time, somewhere. Mark chapter 8,
Kitabu cha Marko sura yake ya 8 mstari wa 23.
verse 23. Somebody can read for us quickly. Makumi tatu. Yeah,
23, 23.
Inasema nini?
Akamshika mkono, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, unaona kitu?
Akamshika mkono nje ya kijiji. Yes. Yes. Unaona kitu? Unaweza kwanza jirani yako, umeona kitu?
Ask your neighbor, do you see something?
Baba endelea. I like the next one.
Akatazama juu, akasema,
Akatazama juu. Nani anatazama juu? Nakusikia sasa.
naona watu kama miti.
Naona watu. Yeye alikuwa kipofu mama. Alijua difference can between people and the trees. Tuko pamoja. Yeye ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya nini? Kuona. Lakini anamuonesha Yesu asema naona watu kama miti. Maana yake mkipofu kwake alijua difference entre miti na watu. Mungu atusaidie. Baba endelesha.
25 nasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vitu waziwazi.
Akaweka tena mikono yake juu. Akatazama sana. Akawa mzima. Akaona vyote. Mungu wangu akusaidie uone vyote waziwazi.
Amen.
Mungu wangu ataona akusaidie uone vitu vyote waziwazi. Baba, I like the last part.
Ninapenda
Huh? Huh? The last part of 25, tunamaliza 25.
mstari wa
Okay, 26. Listen.
Akampeleka nyumbani kwake, sema, hata kijijini usiingie.
Akampeleka nyumbani kwake. Akisema, mama, kijijini usifanye nini?
usiingie Yerusalemu.
Lakini usitoke wapi? Jerusalem.
Amen.
Don't depart from Jerusalem.
Usitoke
The village I'm talking about is the world system.
Kizazi ambacho tunaenda siku ya leo
God, Mungu anamchukua kipofu. He's supposed to do the miracle in that kijiji.
angemtendea miujiza katika kijiji kile,
Because you know that even if I operate the miracle here, it will not have any effect.
kwa sababu
Kama mtu uko mzani, hata na kutendea miujiza kukupatia Bwana, utakuwa na Bwana lakini unaenda mumoto. Kitu cha kwanza ni kukutoa ndani ya kijiji kwanza.
haleluya,
I don't know what you are crying. God is able to give you.
Mungu anaweza kupatia, lakini vitu ambacho muhimu ni wewe kutoka katika mahali ile.
But the faith that is important is you for you first to go out of that place. What good it is to have the world but lose your soul?
Inasaidia nini kupata ulimwengu lakini kupoteza roho yako?
Miujiza unapokea, pesa unapokea, lakini nawe na pesa na magari na tubampundu twako mumoto. Cha kwanza Yesu alifanya, anamtosha kwanza ndani ya kijiji. Itoka mkijiji ikala ndani ya Yerusalemu. And when God took you out of the world, it touched you for the first time.
Wakati Mungu anatoka katika ulimwengu, anakushika, anagusa mara ya kwanza.
The first time you see things working like this is the time you give your life to Jesus.
Mara ya kwanza unaona vitu vinakuwa vifanyika. Ndio wakati unapatia maisha yako kwa Yesu Kristo.
After giving your life to Jesus, things start to look like.
Baada ya kupatia maisha yako kwa Yesu Kristo, vitu inaanza kuonekana.
But when the Holy Ghost comes, it's the Holy Ghost that perfects your vision.
Wakati Roho Mtakatifu anaingia, ni Roho Mtakatifu ambaye analeta sura nzuri.
Kuya mkanisa, it's very good. Na kujazwa na Roho ni vizuri tena kupita. Hallelujah.
Amen.
That's why I pray that God will open your vision.
Ndio maana ninaomba Mungu atafungua maono yako.
Leave your vijiji, kijiji, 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 vijiji, kijiji. The village mentality.
You have to leave them. Unapaswa kuacha mambo yako ya kijijini.
Many people, they are in the church.
Watu wengi katika kanisa siku ya leo,
Lakini ingaliki natumia mambo yake kwa ya kijiji.
but they still using those village mentalities.
Oh, flero.
Hey, I'm
Shie babwana njo tunadominaka wanawake.
we men have dominate women.
Wewe mwanamke huko mtumishi wangu, verse gani inaandika vile?
And you woman said, what verse says
Toka ndani ya kijiji. Toka ndani ya kijiji.
come from that village.
Many people in the kingdom of God,
Watu wengi katika ufalme wa Mungu wako na ndoa, lakini mke wako hana hata account namba yako
they are married, but your wife does not know your account number, your PIN number, your PIN number, your bank number. All this is kijiji mentality.
Inabidi hata vitu vya kijijini.
The Bible says, when you get married, you are one.
Maandiko yanasema wakati unaoa
One is not just physical. In our money, we are one. In our account number, we are one.
katika pesa tunakuwa kitu kimoja, katika kazi tunakuwa mtu mmoja.
Today utakuta mwanamke na phone yake na pin code ile bwana shijui. Bwana na yeye na code yake. Toka ndani ya kijiji. Toka ndani ya kijiji. Toka ndani ya kijiji.
Depart from the village. Depart from the village.
But the small things that you are neglecting is what itakukosesha kupanda kama Yesu anakuja.
Vitu vidogo ambavyo unaviachilia kando. Hallelujah.
Leo ndani ya kanisa wanawake wanasema mulugha, lakini ukifika kunyumba hawaheshimie wanawao bwana wao.
Today in the church, women are speaking in tongues. But if you go home, they don't respect their husbands.
Mume, papa usicheko na lugha ya Swahili
Hallelujah.
waume wao. Mungu kuna nisaidia.
Husband.
Haleluya. Papa, nitakuwa kuingia masomo ya Swahili kwako one month. Hallelujah.
Amen.
I'm telling you, God is there to fulfill his word.
Ninakwambia Mungu anakuwa kuleta maneno yake ndani mwako.
If you don't follow his principle, it's difficult for you to experience your power, his power.
Kama haufuati vyake, ni vigumu sana wewe kwenda kupokea.
Utaomba, unaomba na unaona sasa Mungu anakusabu, lakini ni wewe ndio unasabu Mungu.
You're gonna pray and you feel that God is forgotten you. You are the one forgotten.
Ni wewe ndio unasabu Mungu. The Bible says the hand of God is not short to save.
Maandiko yanasema kwamba mkono wa Mungu sio mfupi wa kuokoa.
His ears are not closed for him to hear.
Masikio yake haifungwi ili asikie.
But it's our sin that separates us from his glory.
Lakini dhambi zetu zinatenga na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Onesha jirani yako, toka ndani ya kijiji.
Tell your neighbor, depart from the village.
In your marriage, toka ndani ya kijiji.
Katika ndoa yako toka ndani ya kijiji.
In your ministry, toka ndani ya kijiji.
Kazi yako, huduma yako toka ndani ya kijiji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't depart from Jerusalem.
Usitoke Yerusalemu.
And the last thing before I close, it talk about the dream.
Na kitu cha mwisho kabla sijamaliza,
Everybody say dream.
kila mtu sema dream.
Ndoto. Mungu wakati tuko nalia,
When you cry,
when you are in the presence of God, God will give you a dream like
wakati katika utukufu wa Mungu, Atakupata ndoto kama vile Yusufu.
A dream that will turn things around in your family.
Ndoto ambayo itasaidia familia yako.
The dream that will change your name in the city.
Ndoto ambayo itakubadilisha kila kitu.
Joseph was a slave, but because of the dream, because he dwelt in the presence of God, even when the wife of Potiphar, she came and she wanted to sleep with Joseph.
Yusufu alikuwa ni mtumwa, lakini kwa sababu ya ndoto alikaa katika mahali pa Mungu. Hata kama mke wa Potifa alitaka kulala
The wife of Potiphar wanted to take Joseph in the village.
wakati mke wa Potifa wakati akaingiza
Joseph refused to go in the kijiji.
na Yusufu
He said, I dwell in the presence of God. I cannot do that. I cannot do that.
siwezi kufanya kitu hicho.
For all those who wait upon the Lord, God will never disappoint them.
Mungu hawezi kuacha.
God will never disappoint all those who dwell in the presence of God.
Mungu hawezi kuacha wale wote wanakaa katika mapenzi yake.
Even if your friends disappoint you, even if your mama can disappoint you, even if your brother can disappoint you, because I'm in the presence of God, I said the Lord is my shepherd.
Hata kama rafiki yako anakuachilia, hata kama kuachilia, hata kama kaka yako kuachilia, sababu ni katika mapenzi ya Mungu.
I shall not want. Even if I walk in the darkness, I will not fear.
Tembea katika sitaogopa.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Mungu atakupatia ndoto.
God will give you a dream.
Ndoto ile, it will change your family.
This dream itabadilisha familia yako.
Joseph is the one who took over the family.
Yusufu ndiye aliyechukua familia nzima.
Mama, you are here in America.
Tuko katika Amerika, tuko kwa ajili ya kitu fulani.
It's for a purpose. How many people you have left in Africa?
Wangapi umewaacha kule Afrika?
But God is telling you, remain in my presence.
Lakini Mungu anakuambia bakia mahali pangu, bakia mahali pangu, nitafungua macho yako ya ndoto
Remain in my presence. I will open your eyes. I will give you a dream to change the name of your family, to change the name of your village, to change the name of your village.
ya kubadilisha jina ya familia yako,
I give you power to trample on snake, the scorpion, and to overcome all the power of the enemy.
napatia tembea juu ya nyoka na hata na
I want you to stand on your feet.
usimame.
Say, Lord, say Lord, sema Yesu, unijaze na uwezo wako.
Sema Yesu, Mungu, heal me.
Sema Yesu, gusa macho yangu.
Say Jesus, touch your eyes.
I want you to put your hand on your eyes.
Napenda utie mkono katika macho yako.
I want you to pray for your eyes.
Napenda uombee macho yako.
Sema Yesu wangu, fungua macho yangu ya kiroho, unitoshe ndani ya kijiji.
Say Jesus, open your eyes, your spiritual eyes. Remove from
Iko nanifanya nione watu kutembea sawa miti. I want you to pray, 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 pray.
to make me to see people walking as Omba, jiombee peke yako.
Hallelujah.
Jiombee peke yako.
Thank you, Lord.
Hallelujah. Asante.
Before I close,
Kabla sijafunga,
if you are in this place, you find that you are no more in the presence of God.
kama uko mahali hapa unajikuta kwamba katika mapenzi ya Mungu tena, vitu ambavyo unavitenda
The things that you are doing does not reflect the presence of God.
havionyeshi upako wa Mungu,
Does not reflect the image of God.
havionyeshi kitu cha uungu.
You are singing, but your work does not reflect Christ.
Unaimba lakini hauonyeshi kabisa uungu ndani mwako.
I want you to come to the altar.
Napenda kuja katika madhabahu, napenda kuja kwa madhabahu, tutaomba pamoja na wewe.
I want you to come to the altar. We are going to pray with you. And if you are here in this place, unajikuta maisha yako ni mifupa yenye kukauka.
Na kama uko mahali hapa, you find your life is the dry bone.
Relationship yako ni yenye kukauka.
Your marriage is dry.
Utumishi yako ni yenye kukauka.
Your ministry is dry.
The Lord has brought us here.
Mungu ametuleta mahali hapa ili akulete tena katika maisha yako.
He's here to restore you again. Everybody, close your eyes.
Funga macho yako.
And I want you to come to the front.
Napenda ukuje.
And I want to pray with you. I want to pray with you.
Ninapenda nituombe pamoja. Napenda tuombe pamoja na wewe.
Yes, Lord, yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord, yes, Lord.
Kuja katika madhabahu.
Yes, Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ninapenda. I want you to take a decision.
Ninapenda